Wanaume, mwanamke aliyekeketwa ama mwanamke mwenye kisimi kidogo zaidi anahitaji ufundi wa ziada kuweza kufikishwa kileleni kabla ya tendo. Mwanamke aliyekeketwa au mwanamke mwenye kisimi kidogo zaidi anahitaji ufundi wa ziada kuweza kufikishwa kileleni kabla ya tendo. Ni moja ya maswali ambayo nimekuwa nikikutana nayo kwa baadhi ya wanaume wengi, kwa madokta na mwanamke ambaye amekeketwa. Huyu mwanamke hata nikipampu vipi, automatically mwanamke huyu hafiki kileleni, anajikuta mimi mwenyewe nguvu ndo zinaniisha. Lakini pia kuna wale wanawake ambao kisimi kinakuwa ni kidogo sana. Sasa haya ni moja ya maumbile ambayo Mwenyezi Mungu pia ameyaumbia au amemuumbia mwanamke husika. Mwanamke wa aina hii au wa staili hii unamsaidiaje katika hili? Kuna ufundi wa ziada namna ya kuweza kushughulika na mwili wa huyu mwanamke. Kuna maeneo mengine ambayo mwanaume ukiyajua ni rahisi zaidi kumkojoza na kumfikisha vizuri mwanamke wa aina hii. Sasa kitaalamu mwanamke ana maeneo 12, lazima uweze kujua, including hilo eneo la kisimi ama kinembe ambalo laweza limekeketwa ama ni kisimi ambacho ni kidogo zaidi, lakini kuna maeneo mengine ya ziada 11. Sasa haya ni maeneo ambayo kila mwanaume anatakiwa aweze kuwa anayafahamu. Usitegemee maeneo mawili au matatu kuweza kumkojoza mwanamke. Cha kwanza, wanawake wanatofautiana. Sio kila mwanamke anahisia katika chuchu, sio kila mwanamke anahisia katika shingo, sio kila mwanamke anahisia katika eneo fulani ukakalili. Umekutana na Mwajuma, ukimshika hapa amechanganyikiwa, lakini unaweza ukaenda kwa Amina ukamshika hapa, yeye anakuwa yuko tofauti. Kwa hiyo mwanaume usiishi kwa kukalili, tafuta ujuzi, tafuta maarifa. Kama hujui namna ya kuweza kumwandaa mwanamke, pata hizo video, video zipo. Gharama hizi video ni shilingi 15,000. Naomba tuwasiliane kwa yule mwanaume ambaye aliyeko serious anataka ajifunze, kama dokta, mimi nataka nijifunze hayo maeneo 11 yaliyobaki, tofauti na hilo eneo la kisimi, aidha mwenza wako amekeketwa ama ana kisimi ambacho ni kidogo zaidi kiasi kwamba anashindwa kuweza kupata msisimko wa ziada. Tuwasiliane katika namba ifuatayo kuweza kupata hizo video: 0765493645, 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako.